Bana, ukimzungumzia Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia Marioo amekuwa ni msanii ambaye anatajwa sana kushirikishwa na kusainiwa katika record label mbalimbali hapa Bongo, na kwa hivi sasa maneno yamekuwa mengi sana, jina lake likihusishwa katika record label ya Kings Music ambayo iko chini ya mtu mzima Ali Kiba, King Kiba, lakini pia record label ya Konde Gang ambayo pia iko chini ya Harmonize ama unaweza kumuita Konde Boy Mjeshi ama nini. Marioo pia amekuwa akihusishwa sana katikati ya lebo hizo mbili, Kings Music pamoja na Konde Gang Music Worldwide, lakini before pia alikuwa akihusishwa na record label ya WCB Wasafi kutokana na ukaribu ambao alikuwa ako nao na watu wa pale, na ikasemekana pia huenda akawa WCB, lakini kwa sasa jina lake linatajwa zaidi kuweza kutua pale Kings Music ama Konde Gang. Unafikiri ni wapi ambako atakwenda? Kwa sababu maneno ni mengi sana na siku zote lisemwalo huwa lipo, na mashabiki wa Marioo wamekuwa na hamu kubwa sana kutaka kuona kijana wao anaenda mbali zaidi na kuzidi kufanya vizuri zaidi katika record label kubwa ambayo iliweza kumfikisha mziki wake mbali. By the way, tunafahamu uwezo wa Marioo na jinsi ambavyo anatoa ngoma zake. Amekuwa na mashabiki wengi sana na by the way hajawahi kuwaangusha mashabiki zake kwa zile kazi ambazo yeye anazitoa. Lakini Marioo aliweza kufunguka kuhusiana na hili kwamba ni kiasi gani ambavyo anaweza kuweka wazi ni wapi ambako anahusishwa nako na wapi ambako atakwenda. Amesema kwamba yeye ameona sio kitu kibaya sana kwa watu kuweza kumzungumzia na kumhusisha kwenda Kings Music ama Konde Gang kwa sababu hizo lebo zote zina wasanii pia na wasanii wazuri na watu wanasupport mziki, ikiwemo Ali Kiba anasupport vizuri mziki, lakini pia Harmonize amekuwa na support kubwa sana kwa wasanii wenzake, hususan wasanii ambao wako chini. So yeye akaona sio jambo jema ama sio jambo baya pia, kwa sababu kuhusishwa sehemu hizo mbili ni sehemu salama na ni sehemu nzuri tu na watu wanafanya muziki mzuri. By the way, akasema yeye haoni vibaya kwa watu kulizungumzia hilo, japokuwa yeye mwenyewe binafsi kwa sasa hana mpango wowote na kusainiwa na record label yoyote ile hapa Bongo. Na hayo ndiyo maneno ambayo amezungumza Marioo na kuweka wazi wale wote ambao walikuwa wakifikiri huenda akaenda Kings Music ama akaenda Konde Gang, na akasema kwamba sio jambo baya yeye kuzungumziwa katika record label hizo, lakini pia yeye hana mpango wa kujiunga ama kusainiwa na record label ya aina yeyote kwa sasa hapa Bongo. Hii ni kwa sababu gani? Labda huenda ni bra bra ama tayari yuko katika management ama ana mpango mkubwa ambao anataka kuufanya huko mbele, ama kwa sasa yupo katika harakati za kufanya mkataba mwingine mkubwa sana. Hatujui ni nani ama ni wapi ambapo ataenda kudondokea Marioo, lakini karata yako unaweza kaichanga hapo chini kwenye comment section, kisha ukatuambia unatamani Marioo adondoke katika record label gani hapa Bongo, Konde Gang, Kings Music ama WCB Wasafi. Tuambie kwenye comment section tuweze kwenda sawa kabisa. Hii ni Mata Global TV, tuende sawa kabisa na comment yako, na sisi tuweze kuisoma na tuweze kujua maoni yako ni yapi ambayo wewe unayatoa. Mimi naitwa Shebi Alawi, tuchekiane Instagram na Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Shebi Alawi. Kote huko utanipata kwa jina la Shebi Alawi, Facebook, Instagram na pamoja na TikTok kwa jina la Shebi Alawi. Hii ni Mata Global TV, asante sana.